Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, waza hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baba Askofu anakuja kuwakumbatia, kuwatakia amani.
Basi wanachukua nafasi yao jukwani wakiwa mapadri wapya. Alafu misa itaendelea kama.